Nani anayesema? Kwanza, baina ya mtoto na mzazi kuwe na ushirikiano, kuwe na ushirikiano. Mtoto ampende mzazi wake. Unakaa na watoto wako unawaambia, jamani, dunia iko hivi, dunia iko hivi, dunia sahihi hakuna. Watukufu wa Kiislamu, sisi Waislamu tumesahau maadili ya Kiislamu, tumesahau mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikizungumza mimi nawaambia, nikizungumza nakuwa na ushahidi. Utatembea, utaenda shuleni, utamuuliza mtoto, umeswali? Mtoto, watukufu wa Kiislamu, kuna watoto wetu wa Kiislamu wana miaka 13, 12, 15 hawajui swala. Na saa hii elimu zilizokuja, saa hii elimu hizi zilizokuja, mtoto anatoka ndani ya nyumba nyingine saa 11 hata alfajiri ya swali. Tangu 11 yuko shuleni mpaka saa 10. Mtoto huyu hujakaa naye Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Tumewekewa mpaka Jumamosi, wengine tumewekewa mpaka Jumapili. Mtoto tangu ana miaka 7 yuko shuleni mpaka anamaliza form 4 yuko shuleni. Je, utamfundisha saa ngapi huyu mtoto kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume? Hebu nawaulizeni, utamfundisha saa ngapi mtoto huyu? Mimi kwa ombi langu ninazungumza hapa, najua kuna viongozi, na ombi langu kwa wenye kuhusika na elimu, hata na kiongozi wetu wa nchi, rais wetu. Rais wetu ni mtu anapenda mambo ya dini. Mimi namuomba kwa heshima na taadhima, katika mashule baada hii syllabus ya CBC itokewe, watengeneze kundi, watengeneze watu ambao watakuwa angalau kila wiki wanaenda mashuleni wanawafundisha watoto maadili. Litoke, watengeneze kundi ambalo litakuwa linatoka shule zote za Kenya, watoke waende wafundishe watoto maadili. Maadili yameharibika, maadili yameharibika. Watoto wawekwe chini angalau kila wiki ama kila mwezi, wakalishwe chini wafundishwe watoto. Sisi ni Waafrika bana, lazima tuzungumze. Sisi ni Waafrika, kuna maadili yetu ya Kiafrika, na pia sisi ni Waislamu, kuna maadili yetu ya Kiislamu. Mtoto anaenda shule tangu Jumatatu mpaka Jumamosi, Jumapili haswali. Wengine saa hii ninavyowaambia wameacha madrasa. Sisi tuliokumbatia dini nini? Elimu ya kizungu, elimu ya kidunia. Watoto wasomi madrasa. Nina ushahidi, ninao watoto hapa. Watoto wameingia darasa la 8, tangu wameingia darasa la 8 mzazi anasema hapana, madrasa hapana, mpaka adili na mambo ya shule. Mungu amemsahau. Saa ngapi unakaa na mtoto wako kumuelimisha, kumfundisha maadili? Mtoto wangu, kama nilitangulia kuzungumza, wasichana wengi wameritadi sababu ya senti, sababu sisi wazazi hatuwalingania watoto wetu. Watoto wetu wa kike hatuwaambii. Nimetangulia kusema hapa, Nabii Allah Ibrahim na Yakubu waliwaambia watoto wao, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagulia dini ya Uislamu, na msiondoke duniani mkafa, mfe hali ya kuwa nyinyi mshakuwa Waislamu wa kweli kweli. Je, mimi na nyinyi tuliohudhuria hapa tunawafundisha watoto? Je, haya maadili aliyowafundisha huyu mzee Lukumani mwenye hikma, haya yote aliyemwambia mtoto wake, sisi tunawaambia? Watukufu wa waumini wa Kiislamu, na waombeni tujaribu kurekebisha maadili. Zamani, muda uliopita, miaka iliyopita, wale ambao wako rika na mimi, ulikuwa ukitembea barabarani unamuona mzee ana mzigo, uko tayari kwenda kumsaidia mzee huyo. Mtoto huyo alikuwa si mtoto wa mtu mmoja, alikuwa anaweza fanya kosa katika jamii, wewe mwenyewe si mzazi, lakini unaenda unamtandika viboko, na anaenda nyumbani akizungumza, mimi fulani amenipiga barabara, baba naye anamuongeza zingine. Sahihi yako. Maadili yameharibika, hatuna wakati wa kukaa na watoto kuwafundisha taaluma.
Naenda haraka haraka, naona muda wangu unamalizika. Tuangalie Qur'ani inatuambia nini. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Am kuntum shuhada idh hadara Yaquba al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Tuangalie wale watu walikuwa watu wema, mitume. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, je, mlikuwapo wakati Nabii Allah Yaqub alipopatwa na umauti, alipowaita watoto wake kawalingania, akasema ni watoto wangu we. Akasema nini? Idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, enyi watoto wangu we, mimi nawaiteni hapa. Je, mimi nikiondoka nikafa ngatoka katika hii dunia, mtamwabudu nani? Angalia watoto kuwa na ushauri na baba zao, wanakaa na wazazi wao, wanaongea nao. Mimi nitakapoondoka, umauti ndio huu, nitakapoondoka, je, nyinyi mtaabudu nani? Nyinyi watoto? Watoto waliofundishwa maadili na tarbia wakasema nini? Wakasema qalu, wakamwambia babake, baba yao, naabudu ilahaka, tutamwabudu baba yetu we, tutamwabudu baba yako, Mola wako, Mola babako na Mola wa babako Ibrahima na Mola wa babako Ismaila na Mola wa babako Ishaqa, ilahan wahida, baba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi tumekuwa Waislamu wa kweli. Hawa ni watoto, baba anaweka. Je, wewe saa ngapi unawakalisha watoto wako unawaambia ni watoto wangu we? Kuna wengine wanakaa kama watu kufa. Kuna wengine wanakaa kama watu ondoka katika dunia. Lini ukaweka watoto wako chini? Watoto wangu we, jamani mimi ndio huyu. Uzee unanilemea, mnaona afya yangu. Je, mimi nitakapoondoka watoto wangu itakuwaje? Huambii. Ndio maana unaondoka watoto wanafungua baa. Unaondoka watoto wanaweka madanguro katika nyumba yako, kwa sababu hukuwalingania watoto wako mapema. Nimesema mada yangu ya leo ama hotuba yangu ya leo nitazungumzia maadili na tarbia ya watoto wetu katika jamii yetu. Ndugu zangu waumini wa Kiislamu, malezi yameondoka, malezi yameondoka. Kama nimetangulia kuzungumza mapema kwamba kuna hii syllabus tunaletewa ya CBC. Kuna watoto unatembea barabarani unamuuliza, he, fanyeni utafiti kidogo, ehe, wewe unaonaje CBC itakuwa katika shule? CBC ni nini? Kwanza wengine wanakuambia ni kuangalia talent ya mtoto. Talent ya mtoto. Haya, anakuambia mimi napenda mziki sana, mimi nitafanya niwe mwanamuziki. Sasa si unaona tunaharibu watoto. Anasema mimi napenda niwe mchezaji wa mpira kabisa, niwe kama Ronaldo. Hasemi kuwa kama mimi ni kama swahaba. Nini sababu? Maamrisho na mafundisho ya Mwenyezi Mungu tumeacha. Nikimalizia hadithi yangu hii, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambaye imetoka kwa Abi Musa an abihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma nahala walidi waladahu min nahal afdal min adabin hasan. Anasema huyu Abi Musa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna zawadi iliyo bora, hakuna zawadi iliyo bora mzazi akampatia mtoto wake kama zawadi ya kumpa tabia nzuri, kumfundisha maadili mema. Je, sisi tunawafundisha tabia nzuri watoto wetu? Sisi tunawafundisha tabia nzuri watoto wetu? Tujirekebishe mimi na nyinyi, tujirekebishe sana sana, mimi na nyinyi tuwafundishe watoto. Na waomba watukufu.